رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن خلق عظيم من مكارم الأخلاق، ألا وهو سلامة الصدور، حيث جعلها الله تبارك وتعالى من صفات أهل الجنة. فجعل لا يصلح لساكن الجنة من تلوث قلبه بالأدران، بل من صفة قلوبهم قوله تعالى: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. جعلنا الله وإياكم منهم، اللهم آمين. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah yazungumzia moja katika tabia tukufu, tabia ambayo ni sababu ya mkusanyiko wa kheri nyingi katika maisha ya wanadamu. Na moja katika matatizo leo yanayowakumba hasa sisi Waislamu, kama tulivyozungumza khutba zilizopita, moja katika tatizo ni kule kwamba kukosekana tabia hii bora, nayo ni salamatu sadri, tabia ya kuwa na kifua salama, kifua ambacho kiko safi, moyo ambao haujabeba chuki wala dharau wala jeuri wala kiburi wala kutojali. Hii ni katika sifa muhimu sana anayotakikana awe nayo mu'min, na inapokosekana sifa hii ndiyo pale hakuna anayemjali mwenziwe. Kwa kupotea sifa hii ndiyo pale haiji ile sifa ya uumini alowataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, mu'min kwa mwenzake ni mfano wa jengo. Jengo kila kiungo au kila chombo katika jengo hili au kila kifaa kinasaidia kutilia nguvu lile jengo liwe salama na liwe bora zaidi. Huu msikiti ungekosekana madirisha, basi ingekuwa tabu kukaa ndani ya msikiti huu. Lakini pia kungekosekana milango, hata hizi feni hatungezikuta hapa. Na hivyo hivyo na kengine na kengine, kila kinachopatikana katika jengo hili linatilia nguvu jengo hili kubaki kuwa katika hali nzuri. Hivi ndivyo anavyotakikana kuwa waumini. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kaongezea sifa ya waumini kwamba mathalul muslimina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma. Mfano wa waumini katika kupendana, kuhurumiana na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja. Mwili kiungo kimoja kikiumia au kikiuma, maumivu yale yanaenea mwili mzima, utapata homa na utakesha. Sasa sifa hizi ukiziangalia leo hazipo katika maisha yetu. Mifano mizuri ni tatizo liliyoko leo kwa ndugu zetu wa Gaza, Palestine, Angalia, wamekuwa yatima ndani ya kuwa ni watu ambao hakuna sababu yoyote ya kuweza wenzao kuwatupa mikono, isipokuwa moja katika sababu ni kwamba kwenye ulimwengu leo Waislamu tumepoteza salamatu sadri, kule kuwa na kifua cha kuweza kumbeba mwenzako kama alivyo kwa kuhisi yeye ni wewe, limekuwa ni jambo zito, ni jambo ambalo adimu katika maisha, na natija yake inazalisha kila mmoja kumdharau mwingine, kila mmoja kumchukia mwingine, kila mmoja yani kumbeza na kumdhalilisha mwingine. Na hili mwisho wake ni mfano ule alopiga yule mmoja, asema mfano wa Waislamu leo ni mfano wa wale mabulzi, wale thaur, ng'ombe watatu wale wa kiume walokuwa wamejaza. Simba akatafuta namna kuweza kuinda mmoja katika wale akashindwa. Wako watatu na wameshikana vizuri, anayetokea wanapambana naye, lakini wale walikuwa na rangi tofauti, mmoja mweupe, mwingine mwekundu, mwingine mweusi. Yule simba akazunguka akaenda kwa yule mweupe, na tayari akamwambia, wewe kwa rangi yako hii safi nyeupe unakubali kushirikiana na hii mijirangi michafu michafu? We huoni unaharibu ubora wako na uzuri wako? Jitenge kando, huyu mweusi anawaharibia hapa. Kweli wakamtenga, kaenda kwa mwekundu, wakamtenga yule mweusi. Alipobaki peke yake yule mweusi ikawa rahisi kuweza kukamatwa na simba kuwa ni chakula chao. Lakini walipomalizana na yule mweusi, wakamjia tena yule mwekundu. Huyu anakudharau kwa weupe wake, anakuona wewe unamchefulia rangi yake, huyu hakutambui, jitenge naye. Na yeye vile vile akaweza kuliwa. Siku alipofuatwa yule mweupe alisema, mimi sianzi kuliwa leo, siku ile nilokubali kumtenga yule mweusi nilikuwa shaliwa. Nilipokubali kwamba yule si mwenzangu, yule si mimi, basi siku hiyo ndio nilikubali mimi kuwa chakula cha simba. Haya ndiyo maisha ambayo tunaishi nayo leo katika ulimwengu huu. Tumeweza kufikia kiwango kila mmoja kumwona mwingine si mimi, na natija yake tunaliwa sote. Sasa moja katika hatari ya jambo hili ni kuondoka sifa hii, tabia njema ya salamatu sadri, kuwa na kifua ambacho kina uwezo, kifua ambacho hakina chuki na mtu, moyo ambao hauchukii mwingine, haudharau mwingine. Na ndio utakuta katika Qur'an makatazo yalokuja kwa pamoja, makatazo manane yamekuja pamoja kwenye Suratul Hujurat. Makatazo haya yote yanamjenga Muislamu ajaribu kuwa karibu na Muislamu mwenzake. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al ismu al fusuqu ba'da al iman waman lam yatub fa ulaika humul fasiqun. Aya ikaendelea, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. Makatazo saba yamefuatana katika Qur'an, lengo lake ni kuwaweka Waislamu waweze kuwa pamoja. Wakiacha kuzika au wakifuata makatazo haya wakaweza kukhalifu, wakaingia tabia ya kudharauliana, tabia ya kupeana majina mabaya, tabia ya kutotambuana, tabia ya kudhaniana mabaya, tabia ya kusengenyana, tabia ya kujasusiana, hawa bila shaka wataharibu ule undugu wao na hawatatambuana kwa Uislamu wao. Allahu tabarak wa taala kajalia sifa hii ni sifa bora, na kwa sifa hii Allah tabarak wa taala kaijalia ni sifa ya peponi, kwa Kwa kuwa wale watakaoingia peponi, moja katika sifa zao Allahu tabarak wa taala asema, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Iangalie sifa ya kuwa na kifua na moyo msafi, ikajaliwa ndiyo zawadi moja ya peponi. Wote watakaoingia peponi, Allahu tabarak wa taala asema tutaondosha katika vifua vyao chuki. Hakuna mtu wa peponi atakuwa anamchukia mwenzake, bali watakuwa ni ndugu wanaopendana. Ala sururin mutaqabilin, kwenye viti vyao wanalekeana, kila mmoja asikia raha kumwangalia mwingine. Sifa ambayo kinyume chake leo duniani, Waislamu kwa Waislamu, kila mmoja hana uso wa kumwangalia mwenzake kwa furaha. Sifa hii ni kuonyesha si katika sifa bora. Bali hadithi kwenye Sahih Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kundi la kwanza litakaloingia peponi, awwalu zumratin tadkhulu aljannata ala surati alqamari lailatil badr, kundi la kwanza litaingia peponi litakuwa na sura zao zikimetameta kama mwezi ambao uko kwenye usiku ule wa Badr, yani full moon, mwezi uliokamilika, arbatashara khamstashara, vile unavyong'ara mwezi ule, basi ndivyo watakavyokuwa watu lile kundi la kwanza litakaloingia peponi. Walladhina ala atharihim ka ahsan kawkabin durriyin fi samaa idaa, na wengine wanaowafuata nyuma yao watakuwa ni mfano wa ile nyota ambayo inang'aa zaidi katika nyota zilizoko mbinguni. Qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin. Kwa nini watu hawa wawe na sifa hii nzuri? Mioyo yao ni kama moyo wa mtu mmoja. La tabaghudha bainahum wala tahasud, hakuna kuchukiana baina yao wala hakuna kuhusidiana. Likulli mri'in zawjatani min alhuri alain, zawadi wao kule kuingia tu watakuwa kila mmoja akiingia anapambana na wake wawili wa kihurul ain. Hapa twapata tabu, twatamani kuoa mke wa pili, lakini wasema uko nyumbani. Sasa ukiingia peponi, wa kwanza kuna wawili wa kukupokea tu, huko mbele shauri yako utaweza wangapi? Lakini hawa wawili tayari wa kungojea. Kwa nini? Kisa ni kuwa uliishi ulimwenguni na imani yako, hali ya kumpendelea kila mtu kheri, hukumhusudu mtu, hukumchukia mwingine. Naam, ni jambo rahisi kulisema, lakini wallahi limekuwa gumu kivitendo. Kila mmoja hatamani, hafurahii neema ya mwenzake. Kila mmoja hatamani kumwona mwenzake yuko katika hali nzuri, na kiasi unavyokuwa hivyo ndivyo pepo inakwenda mbali na wewe. Allah atujalie ni wale watakaokuwa na nyoyo zenye kupendana na kuhurumiana. Sifa ya kuwa na vifua safi ni sifa muhimu sana, na ndiyo sifa au zawadi ya kwanza katika zile zawadi alizomwelezea Allah tabarak wa taala mtume wake. Moja ni kumjalia kuwa na kifua kipana. Alam nashrah laka sadrak, hii ni ya kwanza. Allah tabarak wa taala amwambia mtume wake, hatujakikunjua kifua chako. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa katika maisha yake, maovu mangapi anayotendewa, lakini kwake alikuwa akiregesha wema kwa sababu ya kifua chake kipana kikiweza kuzika mui na mwema. Kila anavyokuja mtu ndivyo anavyombeba. Subhanallah, katika kuandaa khutba hii nimepata kisa katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichonionyesha namna ilivyokuwa kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio la hatari sana, lakini angalia Mtume alivyolibeba tukio lile, likawa ni jambo lepesi kwa sababu ya kifua chake kipana. Kuna bwana mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib Huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam minal muhajirin, aliyetoka Maka akaja Madina, akashuhudia vita vya Badr, alikuweko katika wanajeshi wa vita vya Badr. Hatim kule Madina, kule Maka ilikuwa si kwao, lakini alipokewa vizuri sana na Makureshi na wakaishi naye vizuri sana, na hata baada ya kuhama Madina familia yake ilikuwa ikiangaliwa vizuri. Hatim akapata siri wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam apanga mipango ya kwenda kuifutahi Makka, kurudi Makka. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga yuwapanga namna watakavyoingia Makka na jeshi lake waikomboe Makka. Hatim alipoondoka pale akasema, wale jamaa zangu, ile majirani zangu wale Makureshi, na wajua walivyo makaidi, hiki kikosi kinachokwenda kuingia Makka hakina mchezo hiki. Wale wakicheza kutaka kupambana nacho watakufa bure, na hawa wakwangu ni wahisani wangu, wanaishi nami vizuri, kwa hivyo niregeshe hisani. Akaandika barua kuwaelezea, jamani, Muhammad na masahaba zake tunakuja Makka kuifutahi Makka, twaingia Makka, kwa hivyo kuweni wapole, msijaribu kutaka kureact chochote, mtaumia. Akawa aitoa siri hii kwa barua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam apanga, hii ni siri ya jeshi. Kiakili huyu ni mnafiki kwetu, huyu ni msaliti. Hatim akampa mwanamke barua. Yule mwanamke akaingiza kwenye nywele zake, amesuka nywele zake, akaingiza ndani ile barua, yuenda nayo Maka kuwapatia marafiki zake Hatib. Lakini kama mtume wa Allah akapata ilham kwamba siri yako imetoka, kuna mtu ametumwa, kuna mwanamke anakwenda kupeleka barua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maswahaba zake, wakaenda wakamzunguka yule mwanamke, wakamwambia lete barua. Mwanamke yule akataka kuleta ushindani, akasema la, sina barua. Wakamwambia Waarabu walokuwa wajua mila zao hata kuliko yule mwanamke, wakajua watamgusa wapi atoe barua. Wakamwambia usipotoa barua tutakuvua nguo, utakaa uchi, uonekane uchi wako. Haraka haraka alitoa. Jamani, angalia hali ya watu walivyokuwa wakitambua heshima zao. Huyu amebeba kitu cha hatari, lakini ilibidi abadilishe msimamo, atoe barua kwa kuambiwa neno moja, utavuliwa nguo. Leo wanawake wetu wanavua nguo wenyewe, wanatembea uchi wenyewe. Hili ni somo kubwa la kufundishwa majumba yetu kwamba mwanamke anayejitambua lazima ajistiri. Haiwezekani wewe ni mwanamke awe ni mwanamke anayejitambua alafu ajiweke ovyo ovyo. Huyo si mwanamke mwenye sifa za kike. Na la kusikitisha leo vijana wetu hawa ndio wanawake wanawaleta majumbani. Amwangalia kwenye Facebook, sijui kwenye TikTok, amuona amejitupa uchi, asema huyu, na kumbe huyu ndiye hana maana kabisa katika maisha yake. Barua ikaletwa. Nani aliyekupa? Hatib ibn Abi Balta'a. Kaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa mimi na yeye kwa vifua vyetu, huyu kuletwa tu ingekuwa kata kichwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Hatib, jieleze. Huko Umar ibn al-Khattab asema, ya Rasulullah, anahitaji maelezo kweli huyu? Barua tumeishika, watuambia ajieleze. Istadhin li aqta rasahu adrib rasahu, wacha mpitie nacho kichwa hiki, huyu hahitaji maelezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, la ya Umar, innahu shahida Badra. Hapana Umar, huyu alishuhudia vita vya Badru, mchango aliotoa katika Uislamu ni mkubwa. Kwa hivyo si mtu wa kudhalilishwa kirahisi, wacha tumsikilize.
Sisi ni nani leo hatutambui hata mchango wa baba zetu. Waweza kukuta kijana anamkaripia babake, washangaa, labda kwa ambalo analiona ni kosa. Subhanallah, kuna vijana, kuna baba mmoja ameniambia hii wiki, mbona sikuoni? Asema nimeamua kuishi shambani huko kwa sababu wanangu hawanitolei salamu. La ilaha illallah. Nasikia dhiki mwanangu anipite bila ya kunipa salamu, na nimejaribu hawataki kuwasiliana na mimi. Lililobakia afadhali mimi nitoke mji, manake wataniua. Heri, hebu fikiria, baba huyu akifa, huyu mtoto ana salama gani? Yaani hukumbuki hata wema wa babako, utakumbuka wema wa Muislamu wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia Umar, la ya Umar, innahu qad shahida badara, huyu kuna wema alitufanyia, alishiriki katika kunusuru dini ya Allah, kumnusuru Allah na mtume wake, lazima tumpe nafasi. Wewe unatoa nafasi gani kwa mwenzako? Baya moja laweza kuharibu mazuri elfu. Kwa nini? Salamatu sadri hakuna, imekosekana hili jambo la kifua kizuri, moyo msafi haupo, ndio wewe wayaona mabaya tu, mazuri huyaoni, sawa sawa na nzi. Lakini kama ni mwanadamu uliyejengwa na imani hii, ni lazima kifua chako kiwe tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna mathala almu'mini kamathali nahli, mfano wa mu'min ni mfano wa nyuki. La yaakulu illa tayyiba, hali ila kizuri, wala yakhruju minhu illa tayyiba, na kinachotoka kwa nyuki ni kizuri. Wala wa idha waqa lam yakse, na akitua mahali haharibu, havunji. Sisi tunachokula kibaya, yanayotoka kwenye midomo yetu mabaya, unapoingia unaharibu. Wapi tutaipata nusra ya Allah tabarak wa taala? Akaambiwa Umar, tulia, mwache ajieleze. Hivi akajieleza Hatib kwamba sikukusudia kwa maana ya kusaliti jeshi la Kiislamu, lakini nilikusudia kuwatuliza wale marafiki zangu kwa ihsani nilotambua walonifanyia. Sikutaka waingie kwenye bahari wasioiweza, nikawapelekea hii barua ili wawe watamakinika kutulia, ni mambo wasioyaweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alipomsamehe yani. Na visa kama hivi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vingi zaidi ya huyu, mbaya zaidi katika Uislamu hajapatikana kama Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul ndiye alikuwa rasul munafiqin, ndiye mnafiki kiongozi, kichwa cha wanafiki Madina. Matendo alomfanyia Mtume ni ajabu, hakuibakisha heshima ya Mtume nje wala ndani. Nje alimtukana Mtume waziwazi kwa kutangaza, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall, tukirudi Madina wale watukufu wa Madina watawatoa wale al-adhall. Akamwita Mtume al-adhall, hata hakumwita dhalil, akamwita adhall kwa sifa ya tafdhil, kwamba hakuna mtu dhalili mpumbavu hafai kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusi hili alitangaza na Qur'ani ikalisajili. Lakini pia ndani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kaivunja heshima, ndiye alotoa kauli ya hadithu ifk, kumsingizia Aisha kwamba ni mzinifu. Sasa nje na ndani aliharibu heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku alipokufa Abdullah bin Ubay bin Salul, mtoto wake Abdullah, mtoto mwema, aliposikia habari hii, aya hii iliposhuka, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, alikwenda kwa Rasulullah akamwambia, kama anastahiki kuuawa niachie mimi ya Rasulullah, ni babangu, akiua mtu mwingine naweza kupatikana na la, nipe mwenyewe nimalize kazi.
Namna anavyoipenda dini. Lakini alipokufa kijana wake huyu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, jamani, angalia thamani ya mzazi. Huyu amjua babake mwovu, lakini ihsani ya mzazi haipingiki. Ili mtuma akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, naomba unipatie kanzu yako nikamkafani babangu. Akili yake aona labda akikafaniwa kwa nguo ya Mtume basi huenda ile adhabu ikamuondokea babake. Pamoja kumjua kafiri mkubwa mnafiki, lakini bado anamhurumia. Wewe babako alokufundisha dini, akakufundisha imani, akakufundisha maisha, leo unamnyanyasa mzazi wako, wenda wapi? Tuna haki vijana kukaa na ndugu zetu kuambiana maneno haya, tunasihiane, kwa sababu Waarabu wasema as-sahibu sahib, rafiki ana uwezo wa kumvuta mwingine rafiki yake. Labda aweza kuambiwa na mzee na ami na nani asisikie, lakini akaambiwa na rafiki yake akamwingia. Hakuna nafasi ya kumdhalilisha mzazi, hakuna nafasi kabisa, hakuna nafasi ya kumdhalilisha mzazi. Allah tabaraka wa taala akasema, wa in jahadaka ala an tushrika ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya maarufa. Hata wazazi wako wakawa washirikina, washirikina wakubwa, tena si ushirikina wao, wanakuamrisha na wewe uingie kwenye chama cha ushirikina. Fala tuti'huma, usiwatii katika kutenda ushirikina, lakini wasahibhuma fi dunya maaruf, katika dunia, mambo ya dunia wafanyie wema, ishi nao kwa wema, wafanyie ihsan, walishe, wavishe, wape makao mazuri, wafanyie kila zuri katika dunia, usiwatii tu katika ule ushirikina wao. Ndiyo nafasi alopewa mzazi. Vipi mzazi ahame mji kwa sababu ya mtoto? Kisa nasikia uchungu kumwona mwanangu niliyemzaa, nimemsomesha, nimemwelimisha, pengine biashara anayofanya ni mali yangu nimempatia, leo hatoi salamu kwa mzazi yule, atarajia nini? Umma huu utasonga wapi jamani? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kanzu yake kwa mtu alomdhalilisha nje na ndani, akampatia Abdullah, nenda ukamvalisha. Masahaba likawashtua hili, vipi huyu ampatia kanzu huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam aiangalie imani ya mtoto kwamba nisiuvunje moyo wake. Na haya ndiyo mambo yanayostahiki katika maisha yetu, jabrul khawatir, muraatul mashair, lazima tulinde hisia za wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza kutukana baba za kikafiri kwa maswahaba, kwa maana mkiwatukana mnawaudhi watoto wao wenye imani. Baba ni baba, vipi wewe uwe mshenzi mpaka humjui mzazi wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn al-Khattab akaja akamwambia Rasulullah, umetoa nguo? Akasema ndiyo, kwa sababu nguo haimsaidii chochote, hawezi kuokoka kwa ajili ya nguo yangu. Mtu ataokoka kwa imani yake. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu dhalimina fiha jithiya. Wacha Mungu ndio watakaokoka. Hakuna licha nguo sijui. Hapa kwetu watu huja wakatuchezea akili, mtu akaja hapo watu akakipigania kilemba amekunywa maji watu wote wataka kunywa wao, ametawadhi watu wamekuwa ndio kinywaji bora. Jamani, thumma nunaji alladhina taqu, sisi ni waumini, mbona twajifananisha na manasara? Sisi waumini imani yetu ni Allah tabaraka wa taala. Qur'ani yatufunza kwamba wewe mche Mungu. Bilal ni kiumbe alikuwa mtumwa Maka, lakini Rasulullah ameenda Mi'raj, asikia miguu ya Bilali yatembea peponi.
Na Abu Lahabi ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajafa duniani ambiwa tabbat yada abi lahabin wa tab. Hii ndio imani ya mumin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia Umar, nguo itamsaidia nini? Mimi nimefanya kumridhisha mtoto huyu, tusimvunje moyo wake. Ndio maana yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, lakini Qur'ani imekwambia. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi lake, aya ikashuka kwamba usiwasalie tena wanafiki. Umar akamwambia Rasulullah, Qur'ani imesema lau utamwombea msamaha mara 70 Allah hawasamehi hawa wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, lau Qur'ani iliniambia baada ya mara 70 nikiomba 80 watapata msamaha, kwa huruma yangu ningewaombea. Sallu ala habibi. Ingekuwa Qur'ani imenieleza baada ya 70 nikiwaombea watapata msamaha, ningewaombea, kwa sababu kifua cha Mtume hakikubaki na chuki yoyote. Haya ndiyo maisha sahihi na haya ndiyo maisha yatakayotufaulisha. Kila mmoja ajiulize nafsi yake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aslihu dhata bainikum. Kila mmoja ajaribu kumwogopa Allah kwa kuitengeneza nafsi yake. Ndiyo, inna nafsa la ammaratun bisu, lakini jaribu kufuta yaliyopotea. Samehe kwa kuangalia mazuri 100 yaliyokutangulia, usibebe chuki kwa baya moja liliyotokezea. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وارض اللهم عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أهلك الكفرة والمشركين، اللهم أهلك اليهود والنصارى والشيوعين، اللهم دمر ديارهم، اللهم دمر ديارهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.